Mama كنت تدلك رجلك. Masha Allah, alhamdulillah. Kwa haya tuliyosikia, Mwenyezi Mungu awajazi khairi duati wetu, walimu zetu, mashekhe zetu, tuwaombee Mungu inshallah taala, Mwenyezi Mungu awape afya, awape na umri tawili. Na sote twajua kwamba kinara hiki na majlisi haya mwenyewe ni Al-Habib Saleh Sheikh Bahsan Jamal al-Layl, lakini kwa dhurufu zake mwenyewe za kisiha yuko na aendeleza jahazi kwa Bluetooth. Kwa hivyo alhamdulillah, yote ni kwa muongozo wake. Mwenyezi Mungu amjazi khairi na ambarikie na ampe afya inshallah, na wazee wetu wote waliohudhuria, wallahi kila mmoja ang'ara kama mwezi na ameipamba hadhara Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah sote tutapata nadhra. Mimi sina khutba kwa sababu khutba zishatolewa, lakini nataka kusema neno moja tu kutimiza faida. Nilimuuliza siku moja Al-Habib Umar, shekhe letu sote, kaambia Habib, aina tujad an-nadhra, kayf yani nahsul ala an-nadhra, tutapata vipi hiyo nadhra? Alinijibu jibu moja tu, aliniambia fi al-hadra. An-nadhra fi al-hadra, wal-hadra tahtamilu ma'nayayn. Hadra ijtima'u an-nas ala dhikrillah wa sala ala rasulillah sallam, hadra kama hii ni hadra, na kuna hadra nyingine, hudhuru qalbika ma'a Allah, hudhuru qalbika ma'a rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo insha Allah dhanna yetu kwa Mwenyezi Mungu ni nzuri, kwamba Mwenyezi Mungu ametuangalia kwa jicho la rehema. Wale wanishaka kutuambia maulidi bana si ibada, si ibada, sisi tumekuja kufanya matezo hapa, sisi tumekuja kufanya upuzi, tumekuja kupoteza wakati. Wazee wetu wazuri hawa wema ambao wameona ulamai, wameona wacha Mungu, wamefungamana na watu wakubwa, waendeleza silsila hii, wamekuja kufanya matezo hapa. Walimu zetu, talabatul ilmi, umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulimwengu mzima wahuisha vikao kama hivi kwa kumswalia mtume na kumtangaza mtume. Ni mtezo wateza? La wallah, hii ni ibada tuifanya, na leo si ibada tusingelitaraji thawabu, tusingetaraji kuangaliwa, tusingetaraji lolote. Said Muhammad Maula Dawila, Mungu akujazi khairi, na yote haya yako katika mizani ya hasanati zako. Na insha Allah yule mgonjwa ambaye kwamba ni khalati yenu uloomba kwamba mwanzo wa majlis aombewe Mungu, insha Allah itakuwa dawa yake. Na kila mwenye tatizo, mwenye maradhi, mwenye shida, mwenye dhiki, maadamu tumehudhuria kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume insha Allah ametuangalia. Mtume angalia vipi? Sisi amali zetu sizaoneshwa kwenye barzakhi yake. Tu'radu alayya a'malukum, hadithi sahihi haina shaka, amali zenu naonyeshwa mimi. Kwani sisi tumfanyia mtume amali? Ukiswali wamfanyia mtume, ukifunga wafunga mtume? La, yote tumfanyia Mwenyezi Mungu, lakini haziendi kule kwanza, lazima zipite katika hadhra ya sahibu nadhra sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Akiona mema yetu mtume ufurahi, na mtume akifurahika na wewe, wewe bosi wako tu akifurahika na wewe huwa ushikiki na mwendo utabadilisha, ukirukaruka kama uliotoa springi. Nini bosi amefurahi bwana au amekusifu, mtumi wako afurahi na wewe shekhe. Nini furaha yetu tukifurahika na mtumi ukilinganisha na furaha ya mtumi kutufurahikia sisi? Kwa hivyo hatuna neno insha Allah taala, yale madhambi yetu yasitutishe, Mwenyezi Mungu atatusamehe insha Allah taala, wala makosa yetu yasitubabaishe, Mwenyezi Mungu atatufutia insha Allah taala, maadamu tumemtanguliza mtumi na shafaa yake na jaha yake. Mtumi ni mkubwa, mtumi ni mtukufu,